Karibuni tena ndugu wanajadi katika darsa la kujifunza ukweli wa kuishi. Kama ilivyo kawaida, kila siku za Jumamosi wanajadi tumeamua kutenga masaa mawili tu kwa ajili ya kujadili na kujifunza yale yaliyo muhimu katika kuishi kwetu, ambayo hayo yote yameingizwa katika mfumo wa darsa la kujifunza ukweli wa kuishi. Najua wazi kwamba katika madarasa haya yapo mengi sana ambayo tunazungumza ambayo pengine hayajawahi kusikika kwa kizazi hiki toka kizazi hiki kilipoanza. Ninapozungumza kwa kizazi hiki, wengi pia imekuwa ni maswali kwao kwamba tunaposema kizazi maana yake ni nini? Lakini nilipata kueleza kwamba katika uishi wa viumbe, viumbe walipata kugawanywa katika makundi ya urefu wa maisha yao, kuishi kwao katika mwili. Lakini vivyo hivyo kukiwa na viumbe wanaoishi kwa masaa, yani pale tu wanapokuwa wamepata kuzaliwa, wao ni ndani tu ya masaa wanaacha mwili, wanarejea tena kuishi katika habari ya kiroho. Lakini vivyo hivyo kuna viumbe wanakaa kwa siku. Nikazungumzia pia baadhi ya viumbe mbu, nikazungumzia viumbe inzi, kwamba ni viumbe ambavyo pia vina maisha madogo ambayo hata huwezi kuyahesabu kwa wiki. Maana mbu wana maisha ya siku 5 mpaka siku 7 wanakuwa wameacha mwili. Lakini nzi vivyo hivyo. Lakini vivyo hivyo hao hawahesabiki katika wiki. Baadhi ya viumbe vingine vikihesabika kwa miezi, vingine pia vikihesabika kwa miaka, lakini vingine vikihesabika kwa karne, na vingine hata vikihesabika katika hiyo wanaita century, vingine vikihesabika katika hiyo wanaita zama. Na si pekee zama, na vingine vikihesabika katika hiyo wanaita zamani. Unaposikia zamani, maana yake ni zama zaidi ya moja, ambapo kwa bahati mbaya sana pia kutokana na matumizi ya lugha, maana lugha nayo hii tunayotumia au lugha zitumikazo hivi leo ni lugha za Kibantu ambazo zilitokana na lugha za watu toka hiyo kale, mengine yakiwa yalibadilishwa kwa jinsi ya namna ilivyo kutokana na mfumo wa maisha pia wanayoishi. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba hatua za kujifunza ukweli wa kuishi zina maana kubwa sana katika kuishi kwetu, ili kuweza kujua hiyo kale ni yapi yalikuwa yakifanyika, ni yapi yalikuwa yakiendelea, kwa dhumuni gani, na kwa nini leo hayo mambo hayaendelei tena. Ninapozungumzia hivi, itoshe tu kukumbusheni juu ya habari ya kutambua hizo nyakati, maana tuliweza kueleweshana pia katika jadi. Ni vizuri tujitahidi sana wote ambao tumekubali jadi tuweze kuzijua alama za nyakati. Nilipata kueleza nikasema kwamba jadi si mtu unaweza ukachagua uwe mwanajadi, maana kila mtu ni mwanajadi, ila bado hajajitambua ujadi wake uko upande gani. Tunapozungumzia jadi tuna maana kubwa tu, na maana halisi iliyo kuu katika hatua za jadi. Jadi ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi. Tukizungumzia viumbe vyote vya kiulimwengu, lakini vivyo hivyo ikiwa ni pamoja na viumbe visivyo vya kiulimwengu. Tunapozungumzia ulimwengu, tunazungumzia ndani ya tumbo la mbingu. Maana tulipata kueleza kuwa mbingu nayo ni kiumbe, na mbingu nayo ina haja zake, na mbingu nayo ina taratibu zake katika kuishi kwake, nayo mbingu ina tabia na taratibu za haja za kimwili, nayo pia inakutana kimwili na inapata uzao. Na ndio maana wengine mmekuwa pia hata mkisikia kwamba kuna uwepo wa mbingu saba. Maelezo hayo ya mbingu saba ni maelezo ambayo yametolewa, lakini ni zaidi ya mbingu saba, kwa sababu kama tulivyoweza kuelezea, wengine wanatakiwa waanze kufuatilia juu ya habari ya alama za nyakati. Wakati tukipata taarifa kutoka kwa ziara ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki, Papa aliyepo hivi leo, wakati alipofika katika ziara yake huko Uarabuni, katika mji wa Abu Dhabi nchini Dubai, alikutana na mkuu wa madhehebu ya Kiislamu wanamuita Mohamed Al-Tayar, wakapata kuzungumzia mambo yanayohusika na ubadilifu wa vitabu vikuu vinavyoongoza dini.
Huku wakiwa wanafanya tafiti za kupata kitabu kimoja ambacho ndicho kitaweza kuongoza dini moja, serikali moja katika ile wanayozungumzia juu ya habari ya muunganiko wa dini, ambao dini hiyo imeshapatiwa jina, ambapo kwamba utekelezwaji wake utakapokuwa umekamilika itatambulika kama Chrislam, yani Christian and Islamic, ambayo yote hayo wameshaandaa jengo. Jengo hilo pia taarifa ziko pale Abu Dhabi, Dubai. Lakini katika majengo yaliyoandaliwa ulipata pia kujengwa msikiti, kubadilishwa msikiti mkuu wa Abu Dhabi ukapewa jina la Mama Maria mama wa Yesu. Iliandikwa hivyo kwa lugha ya Kiingereza na ikaandikwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu kwamba ni msikiti wa Mama Maria mama wa Yesu. Picha zitaonekana, na wale pia ambao mnapenda kuperuse, unaweza ukaingia ukaangalia ziara ya kiongozi mkuu wa dini Katoliki Papa aliyewasili hapo Abu Dhabi nchini Dubai kuonana na huyu Mheshimiwa Mohamed Artaya kwa ajili ya kufuatilia juu ya habari ya muunganiko wa dini. Lakini kuna jengo ambalo lilianza kujengwa toka miaka kama ya 2019 lililokuwa likimaanisha pale ambapo dini hizo watapata kukutania kwa ajili ya tafakari ya pamoja ya kufanya ibada, ambayo ndio hizo wanaita meditation, ambayo ibada hiyo, jengo hilo liliitwa kwa jina la Ibrahim, ambaye walimtambua kama baba wa imani. Maana kwa upande wa Kristu Ibrahim yupo, na upande wa Islamu Ibrahim yupo, upande wa Ukristu Musa yupo, upande wa Uislamu Musa yupo, upande wa Ukristu yupo Yesu Kristo, lakini upande wa Uislamu wanamtambua kama Isa bin Maryam, lakini wanamtambua. Lakini vivyo hivyo katika Ukristu wanamtambua Adam na Eva au Hawa kama ni watu wa kwanza. Vivyo hivyo hata katika Uislamu nao wanatambua hivyo. Ukiangalia na kujaribu kutafakari hayo, utagundua kwamba mambo yote yaliyo katika dini hizo yanafanana. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, wote wakaelewesha kwamba huyu Ibrahim ni baba wa imani, kwa sababu katika Quran alielezewa hivyo, lakini vivyo hivyo hata katika dini ya Ukristu vivyo hivyo alielezewa hivyo kuwa Ibrahim ni baba wa imani. Kwa jinsi na namna ilivyo, katika hatua za namna hiyo ndipo wakaamua kujenga hilo jengo ambalo watakuwa wakifanya tafakari ya pamoja, ambayo haya yote naeleza baada ya kufikia kwenye hatua ya hiyo tuliyozungumzia. Jadi inatutaka tuweze kujua alama za nyakati. Wao katika nyakati zao wamegundua kitabu cha Biblia au kitabu cha Quran ni vitabu ambavyo tayari vinatakiwa kufanyiwa marekebisho ili kiwepo kitabu kimoja kitakachoweza kusimama na dini moja, kitakachoweza kutumiwa na watu wote katika muunganiko huo wa dini kuu duniani. Katika hayo yote, ndugu wanajadi, kwa wale ambao bado wako katika dini, kuna uhitaji wa kuweza kuyafuatilia ili wajue, kwa sababu isije kaa pengine mshtuko kwao watakapoanza kuyasikia. Lakini nasikitika sana, hususan watu wa dini wanapokuwa wakisikia mambo kama haya, wao walishaambiwa kwamba mara utakaposikia haya yakitokea ujue mwisho wa dunia umekaribia. Mwisho wa dunia haukaribii hivyo, na wala mwisho wa dunia hautokei hivyo. Mwisho wa dunia una mazingatio yake, na mwisho wa dunia sio mwisho wako, kwa sababu wewe ni kiumbe, dunia ni kiumbe. Isipokuwa wewe ni kiumbe unayeishi katika dunia, lakini ndani ya tumbo la mbingu. Na ukumbuke pia nayo mbingu ni kiumbe, kama tulivyoweza kueleza kwamba jadi ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, ambavyo viumbe hivyo ndivyo tulielezea juu ya habari ya kiumbe mbingu, maana mbingu nayo ni kiumbe. Lakini vivyo hivyo tukaelezea viumbe vikubwa kama kiumbe dunia, viumbe sayari, lakini vivyo hivyo ikiwemo viumbe nyota, na wengine pia hata wakianza kujiuliza juu ya habari ya sayari hizo, maana wengi wanajua sayari ziko 9, lakini ni swala la kusikitisha sana hawa watu wa astronomy waliweza kuelezea kwamba sayari moja hii ya Pluto kwamba haina sifa, inabidi tu ifutwe katika sayari hizi, zibakie sayari 8. Lakini pia nao pia wakaeleza kwamba sayari hiyo ya Pluto basi ipewe jina la asteroid. Naposema asteroid ni sayari ndogo, yani zile tunaita ni sayari ndogo.
ambazo hazijafikia katika hatua ya sayari. Lakini hayo yote itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba yale ambayo nimekuwa nikiwaeleza kila siku kwamba sayari ziko nyingi, ndivyo ilivyo. Mbingu ziko nyingi, ndivyo ilivyo, kwa sababu vile ni viumbe na vinazaliana. Astronomers ambao waliweza kufanya utafiti watoka miaka ya kale, mwaka wa 1700 waliweza kupata hizo sayari, zikaanza sayari tatu. Baada ya kupata hizo sayari tatu, zikiwemo sayari za Mars, sayari ya dunia, wakaendelea wakapata hata hiyo Jupiter. Walikuja wakafuatilia, baadaye zikapatikana hizo Mercury, wakapata hizo sayari zingine mpaka zikaja kufikia uwepo wa sayari 9 ikiwemo hiyo ya Pluto. Lakini kumbukeni pia utafiti wa kipindi hicho na utafiti wa sasa pana utofauti mkubwa, na hizi taarifa ninazowapa za ufutwaji au kikao kilichofanywa na astronomer walioweza kufanya utafiti juu ya habari ya hiyo sayari ya Pluto ni baada ya kubaini kwamba karibu na ile sayari ya Pluto waligundua pana sayari zingine ambazo zile sayari zingine ndogo ndogo walizipatia majina ya asteroid. Lakini hapo hapo walipata sayari kubwa ambayo hiyo sayari kubwa ni sayari ambayo ilionekana kuwa hata zaidi ya sayari ya Pluto. Baada ya kuonekana kwamba ni sayari zaidi ya sayari ya Pluto, wakaona sasa kama hii nayo ni moja kati ya sayari, na tulishatangazia ulimwengu sayari ni 9. Hizi sayari zimeonekana zimekuwa ni zaidi ya sayari 9. Itakuwaje? Tutazitangaza vipi? Hapo ndipo wakaona kwamba basi hata Pluto itoke kwenye sifa ya sayari, na wakazipatia jina lingine zile zote zilizo asteroid zilizo katika ukubwa. Lakini ndugu wanajadi, ni swala tu la kujiuliza, kwa sababu moja pia kati ya kitabu ambacho naendelea kukiandaa kinachozungumzia juu ya habari ya ukweli wa kuishi, kitabu hicho kitaeleza hayo pia kwa ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa kielimu na ushahidi wa elimu toka kwa bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, maana elimu hiyo ina uhalisia mkubwa katika kuishi kwetu. Kwa jinsi namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba kitabu hicho kitakapotoka kitakuwa na taarifa hizo, ikiwa pia inaelezea juu ya habari ya nini iliyo maana ya sayari. Tunapozungumzia sayari, maana ni nini na ilitokana na nini na kwa nini sayari na kwa nini hizi zingine waziite asteroids. Asteroid ni maana yake ni maumbo duara ya mbali yanayotembea. Sasa what is sayari? Sayari maana yake ni nini? What is planet? Unapokuja kwenye definition ya planet ambayo ndio sayari, tunasema refer to Greek words. Kuangalia angani kwa kutumia vyombo vyao, hiyo miaka ya 1700 ndipo walipata kugundua hizi tunazoziita sayari hivi leo. Lakini hizo sayari, kwa nini waliziita sayari? Waliziita sayari kwa sifa ya kwamba ni nyota kubwa za ajabu zinazotembea. Ndiyo maana ya sayari. Nyota kubwa za ajabu zinazotembea, ndiyo maana ya sayari. Hiyo ni definition ya astronomer kutoka kwa Wagiriki wa miaka ya 1700. Lakini kumbukeni ndugu wanajadi, je, toka mwanzo wa kuishi mmekubaliana na tafiti za mwaka 1700? Na je, hao wote waliotangulia kuishi kabla ya hao astronomer wa Kigiriki hawakuwa wamefanya utafiti wowote? Na ndiyo maana katika maelezo mengi ambayo huwa natoa ninazungumzia elimu kabla ya tafiti za Kigiriki, maana Wagiriki kama nilivyokwisha kuwapa taarifa ndio walioanzisha habari za elimu za kuingia madarasani na kulipia ada. Elimu kawaida ilikuwa ni bure, kama hivi tunavyoitana kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili, masaa mawili kwa ajili ya kufundishana darsa la ukweli wa kuishi bure kabisa. Kwa hiyo wale astronomers nao walipoanzisha hizo hatua za elimu, wao wakaanza kuhitaji malipo kwa kila elimu waliokuwa wakitoa, na ndio inayofanya hata hivi leo unakuta kwamba lazima unapopata mtoto, vyovyote itakavyokuwa, lazima awe mteja wa elimu, kwa sababu wao waliishika kama biashara. Na ndio maana ukizaa mtoto akifikisha tu miaka 5, hata serikali yako inakuhitaji umpeleke akapate haki yake ya elimu, ambayo ni elimu ya mfumo wa dunia, lakini sio maarifa. Na tunashukuru kwamba kila kukicha haya yote yanaendelea kujidhihirisha. Ilikuwa tu ni juzi siku ya Alhamisi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan alipata kuzindua chuo Cha VETA ambacho kiko pale katika mkoa wa Kagera, akielezea wazi kwamba hiki chuo kitasaidia wengi kuweza kuzalisha watu watakaoweza kujiajiri, kwa sababu amegundua kwamba elimu wanazotoa kwa wakati huu katika vyuo mbalimbali zinakuwa hazina uwezeshi wa mtu kujiajiri kama hataajiriwa na mamlaka au hataajiriwa na serikali. Kwa ndio maana serikali ya Tanzania nayo imeona vema iweze kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuwekeza pia katika vyuo kama vya VETA vinavyotoa fani moja kwa moja. Alitoa kauli nzuri kwa sababu alieleza wazi kwamba itakapoonekana kwamba mtu amehitimu katika chuo hiki, basi wametengeneza mfumo ambao utampatia mtaji kwa ajili ya kwenda kupata vifaa ili akajiajiri na aajiri wengine. Lakini hakuishia hapa, akasema lakini vivyo hivyo wasipewe pesa cash, ikiwezekana wale walio wahitimu, maana hizi ni fani na inafundisha fani, ukijumlisha na maarifa, basi tunaweza tukapata vijana wazuri sana wenye fani wanaoweza kufanya kazi katika hatua hii. Ndipo akaeleza watakapokuwa wamemaliza wasipewe pesa moja kwa moja, kwa sababu katika kuishi kawaida katika jamii matumizi ya pesa ni mengi na wanaweza kujikuta pesa ikatumika. Labda kama wakipewa pesa wapewe chini ya uangalizi wa watu maalum watakaohusika kuwasaidia ili wapate vifaa. Lakini vivyo hivyo wakasema ni bora wasikilize mawazo yao, wajue ni aina gani ya vifaa wanahitaji, ili wakishajua ni aina gani ya vifaa basi wakawawezesha wavipate ili wajiajiri wao na waweze kuwaajiri wengine, ili kuepukana na swala la upungufu au ukosefu wa ajira duniani. Katika hayo yote naendelea kuyazungumza kwa sababu ninaelezea juu ya habari ya tafiti za astronomers wanaotokana na Ugiriki ambao wao walianza miaka ya 1700 tu. Lakini je, astronomers wetu, wazee wetu toka mwanzo wa kuishi hawakufanya tafiti zozote? Na kama zilifanyika zimehifadhiwa wapi? Kwa nini zimefichwa? Ndizo hizi ninazotoa hivi leo kwamba sayari zipo zaidi ya 9. Pamoja na kwamba astronomers wa Kigiriki wao wamekaa hata mwaka wa 2016, 2015, 16 wakaelezea juu ya pendekezo lao la kuifuta sayari ya Pluto, wakisema kwamba pembeni kabisa ya Pluto wamegundua tena umbo lingine sayari ambalo ni tulisema tafsiri ya sayari ni nini? Tulisema ni nyota ya ajabu inayotembea. Kumbukeni, eh? Kwa hiyo katika tafiti zao hawa astronomers waliweza kubaini pia umbo lingine pembeni ya hiyo sayari ya Pluto. Kumbukeni, wao walishasajili hivyo. Kumbukeni kuna kitu kinaitwa usajili. Walishasajili hivyo kwamba duniani sayari ziko ngapi? 9. Sasa leo wapelekee kwamba tumepata na nyingine, mtaelewana? Kwa hiyo ndio maana wanatengeneza mapendekezo kwamba jamani, tulishasema ni 9. Jamani, mbona na hii tena imejitokeza? Tutahaibika sasa. Lakini mwisho wa siku unagundua kwamba aha, waliahidi sayari 9, lakini kati ya hizo sayari 9 zimeonekana zingine, inabidi waongeze, kwa sababu mimi elimu yangu kila siku nawaeleza zipo sayari nyingi sana, wala sio 9. Ni sawa na mtu aseme kwamba nimeona bara la Afrika, lakini kumbe yapo mabara 7. Bado umeona bara la Afrika. Na kwa uhalisia sio mabara 7, ila yameingizwa kwenye 7 kwa sababu hawataki kuongeza mengine. Maana kuna baadhi ya sehemu ni sayari kamili kabisa, lakini hazitangazwi hivyo kwa sababu walishaandika na wao wanachotafuta. Kumbukeni pia elimu inayoenda inaambatana pia na mambo ya kiroho, yanaambatana pia na mambo ya namba za kiroho. Nishawaambia, wanakwambia kuna maziwa mangapi? 7. Milima mingapi? 7. Mito mikubwa mingapi? 7. Sayari ngapi? 7. Hii hatua ya 7 duniani huwa inabadilika, lakini wao hawataki kuibadilisha kwa sababu walichofanya ni ile elimu ambayo tayari walishaifix na wameisajili hivyo. Nilipata kutoa taarifa ya shuhuda ambayo tumeishuhudia sisi tukiwa darasa la pili pale nyumbani kwetu maeneo ya Kigoma, mpaka wa Burundi na Tanzania, bonde la Ufa, kwa wale ambao wameshafika maeneo hayo, kulitokea tetemeko la ardhi ambalo ilifuta baadhi ya milima katika bonde la Ufa. Watu hawakufa kwa sababu bahati nzuri ile tetemeko lilikuwa likija katika hatua ya slow, hata ukikimbia ungeweza kuliacha, kwa sababu ni tetemeko lililokaa pale likiambatana na moto usio volcano, kwa sababu volcano huwa zina tabia zake. Huo moto ulikuwa ni moto tu wa hatua za mabadiliko ya tabia ya nchi au tabia ya ardhi katika kujitengeneza kwa ya kwake, basi mtu ulikuwa na uwezo wa kuepuka. Ulidumu zaidi ya siku 14. Viumbe tu vilivyopoteza miili ilikuwa ni wanyama, lakini sio watu. Hakuna taarifa za watu walioacha mwili, kwa sababu ilikuwa ni sehemu kabisa ya nyumbani kwetu, na tulikuwa tukienda kuangalia. Kuna mahali unasimama kabisa unaangalia, unaona vumbi kali, wakati mwingine vumbi linakuwa kama linaambatana na moto, lakini hakuna taarifa za mtu aliyekufa, kwa sababu ilikuja kama dalili, watu wakawa wameambiwa, kwa sababu ni sehemu ambapo watu tulikuwa tunaenda kulima, tunaenda kuchunga. Basi wakaambiwa hamna kwenda kulima tena kwa sababu kuna tatizo si zuri, tuache kwanza tuone mwisho wake. Kwa hiyo ilidumu kwa muda wa siku 14, baadaye kapoa kabisa. Maana ya kutoa hiyo ni nini? Ni kwa sababu pana milima ilikuwepo ilifutwa. Sasa kama ingekuwa imesajiliwa, maana yake haipo tena. Kwa hiyo ibidi tuseme kama ilikuwa milima 15 imepungua, imebaki milima 6 au imebaki milima 10. Sasa kwa nini dunia haitaki kuendana na taratibu hizi, elimu ya dunia? Kwa nini haitaki kuendana na taratibu za tabia ya nchi? Ukija ukafuatilia, ni juzi tu mwaka wa 2000 na kama 2016 hivi 17, alikuwepo rubani mmoja hapa Tanzania, alipata kugundua mabaki ya majengo ya kale ndani ya bahari ya Hindi. Kama mlikuwa wafuatiliaji wazuri, baadhi ya mitandao ya kijamii ilitoa kwamba wakati akiwa na ndege yake binafsi alijaribu kuangalia kwa mbali, akaona kama kuna vitu vinaonekana ndani ya maji, lakini katika kufuatilia na kutumia darubini kawaida akagundua kwamba kuna mabaki ya magofu ndani ya bahari ya Hindi. Maana ikiwa ni nini? Maana ilikuwa kwamba hiyo ilikuwa ni miji ya watu, miji ya kale. Sasa maji yalishaingia pale, kwa hiyo watu walisogea, na ndiyo maana walivyosogea mpaka tukajikuta nasi tumepata kuingia Dar es Salaam ikiwa inaishia hapo Oysterbay, lakini humo katikati kulikuwa na miji, na isije kafika kashangaa kama Zanzibar na Dar es Salaam zilikuwa pamoja tu, ila baadaye zikatengana kwa namna moja au nyingine ya tabia za nchi. Na kama ilivyo kawaida, ni moja kati pia ya jambo ambalo limekuwa likiushangaza ulimwengu au likishangaza dunia juu ya uwepo wa migawanyo ya mabara. Ninaposema migawanyo ya mabara, ninamaanisha mpaka wa Afrika na Asia, hususan katika hizi sehemu za Uarabuni. Ukiangalia ule mpaka ulivyo, na kule pakaitwa Asia afu huku pakaitwa Afrika, ni kitu cha ajabu, kwa sababu kinachogawanya pale ni mstari ambao wanaita man-made. Nikisema man-made mnanielewa? Man-made ni uliogawanywa na watu, ambao ndio inatambulika kama Suez Canal, mstari wa Suez, ambao ule ndio uliogawanya kwamba huku pataitwa Afrika alafu huku pataitwa Asia. Maana yake waligawa wao. Sasa wakati wao ile sio Afrika ni Asia, ni kitu kilicho cha ajabu pia. Komoro naye ikitambulika kama ni Afrika, na wakati ni kasehemu peke yake kao katikati ya maji, lakini kanatambulika kama Afrika. Australia iko katikati na yenyewe kama namna fulani ya kisiwa, lakini haiitwi kisiwa, nayo ni bara la Australia. Ndio maana nikasema wakati mwingine wanatafuta hizo hatua kwa ajili ya utimilifu wa namba zao, ili namba ziweze kutimilika na waishi katika mfumo wa namba hivyo. Lakini haya yote ni nini? Haya yote yanajitambulisha na ni elimu inayotokana na viumbe ambayo inakuwa ikielezea juu ya habari ya kilichokuwepo toka mwanzo wa kuishi. Ukiweza kujua hayo yaliyokuwepo toka mwanzo wa kuishi, ukajua ni viumbe gani waliumbwa toka mwanzo wa kuishi, maana yake hautaweza kuwa na mashaka wala hautakuwa na wasiwasi juu ya habari ya kiumbe kijitokeze, na hicho kiumbe kikishajitokeza kikueleze kwamba kimetumwa na Mungu kwa ajili yako ili kikusaidie na kikulinde na kikuelekeze yaliyo msingi katika kuishi kwako, ili pengine ikawe faida kwa upande wako. Leo kapenda kae na mimi. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu wanajadi, hayo yote ni mambo ya kujifunza, ni mambo ya kufahamu, ni mambo ya kuelewa, ili hata kesho, kesho kutwa unaposikia taarifa za viumbe, anza kuvitafsiri na kuvitafakari kijadi. Usivitafsiri na kuvitafakari kwa kutumia dini au kwa kutumia elimu iliyopo hivi leo, pengine bila ya kuwa na uchunguzi wa kutosha, Baadaye unaweza ukajikuta wewe unaelekea kuwa mtumwa, na inaweza ikawa matatizo kwako wewe na uzao wako. Haya yote nayazungumza kwa sababu pana viumbe walishajitokeza hapa duniani wakasema wao wametoka mbinguni kabisa na wametumwa na Mungu, na wametumwa na Mungu waje kukusaidia wewe. Hata hivyo wakaomba kwamba Mungu anahitaji kwako 1, 2, 3, 4, 5, lakini vivyo hivyo navyo hivyo vitu wakiwa wanachukua wao, huku wakiwa wameahidi wanavipeleka kwa Mungu. Viumbe majini, viumbe malaika ni moja kati ya viumbe ambavyo vimefanya hivyo sana, na ndio maana wakati mwingine utaambiwa kwamba leta fedha na dhahabu kwa Mungu, leta 10% ya ulichokipata kwa Mungu. Pana vitu tuliambiwa lakini haviko kama ilivyo. Tunahitaji kuweza kujifunza, tujue kutofautisha na kutambua utofauti, maana jadi inashauri na inapendekeza matumizi sahihi ya akili timamu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.